Na tukisonga mbele ni kwamba katibu mkuu wa idara ya utangazaji Profesa Edward Kisiang'ani amewataka wadau katika sekta ya uchumi kukumbatia teknolojia na ubunifu ili kukuza ajira na kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa. Akizungumza hii leo katika kongamano la ubunifu la uchumi wa Konza jijini Nairobi, Kisiang'ani alibainisha kuwa serikali inajitahidi kuboresha sekta ya ubunifu. Hata hivyo, alisema kuwa serikali itatumia bilioni 15.1 kuendeleza barabara kuu ya kidijitali katika jitihada za kuiweka Kenya kama kitovu cha kipekee cha uchumi.
The government is ready to support the creative economy so that it can create more jobs at individual level, at institutional level, so that our people can get engaged, because we don't have capacity in government to give everybody the jobs they need. But some of the interventions we are thinking about, we are looking at the tax regimes. We think that tax regimes in this sector have not been streamlined. So we're looking at possibilities of harmonizing different taxes put together so that they don't punish, but they enhance the performance of the industry. On the superhighway, we want probably about, we shall spend up to 15.1 billion.
You realize that the youth are not asking for sympathy, but they are asking for opportunities. And in that, we are providing the opportunities for the youth in Konza National Data Center, where we've developed a state-of-the-art Tier 3 Uptime certified data center, which is ready to host the creatives. We are also in the process of developing a digital media city, which will open up the space for the creative economy.